Wamekimbia kwa nini? Si kwamba wamekataa huduma, lakini kwa sababu wana mahitaji na mahitaji yao haifikiwi. Kwa hivyo wameenda kwa shughuli zao. Endelea.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Ehe.
Basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake.
Eh. Kila mtu akaenda kujitafutia. Continue.
11.
Eh.
Ndipo nikagombana na mashehe nikasema,
Akakombana na viongozi wa kanisa, akakombana na hao mashehe, akakombana na hawa viongozi wa kanisa, au deacons, au mahepta. Akauliza, what is this? Nyinyi kama viongozi, what are you doing? Kama viongozi, akakombana na wao. Unasikia vyema akikuhudumia, unasikia vyema akikuongoza kwa praise, unasikia vyema akipiga keyboard, unasikia vyema akikuhubiria, lakini lazima ujue ako na mahitaji yake, na Mungu ametengeneza mbinu yake bila nyumba yake itaendelea kuwa haijafungukiwa na haikosi watu wa kuhudumu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio sababu aondoe magonjwa katika maisha yako, aondoe matatizo, aondoe nuksi, aondoe mikosi, aondoe ripoti mbaya ambayo ukikaa bado wapata ripoti, kuna mtu ameumia mguu, ukikaakaa kuna mtu amepata ajali, ukikaakaa kuna mtu amelazwa hospitali, ukikaakaa mara mmekuwa hivi, kuna mtu ng'ombe zetu ziliingia kwa mtu akasema nataka kulipwa kitu fulani. Kila kitu kinakulenga. Ukipata mshahara, ukipata pesa zinaongojewa na mahitaji ya nje. So ili Mungu aweze kushughulika na nyumba zetu, ni lazima aone nyumba yake inashughulikiwa. Nehemia akakasirika, akakombana na wao kwa sababu wameacha nyumba ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wataka kufanikiwa, wataka kuwa na afya, wataka kuona mabadiliko kwa watoto wako, wataka kuona mzee wako mabadiliko, wataka kuolewa, wataka kuoa, wataka kumwona Mungu kwa maisha yako. Ni vizuri uelewe. Mtu mmoja asubuhi alikuwa anahubiri, huyu mzee ni mzuri, anafundisha Kimani Harrison Ng'ang'a. Kuna kitu aliongea, wala mnamwangalianga asubuhi, akasema, na that is true, wala mliangalia mlimwona. Kuna kitu aliongea muhimu sana, akasema watu wengi hawawezi wakasaidika, hata wachungaji akiongea, kwa sababu wewe unatoka hapo unanenea mchungaji vibaya na anakuja anakuombea, hiyo anointing yake haiwezi kukusaidia. Anointing yoyote ambayo umeidharau haiwezi kukusaidia. Na ndio unaona hata huyu Judas alipomsaliti Yesu angeweza kusaidika, maana yeye amedharau ile anointing ya Yesu, haingeweza kumsaidia. Nisha wachana na Wakamba hapa, hakuna watu wa kwetu. Yule mtu hapa wa kwetu ni mmoja tu. Mtu mmoja tu anaweza kuongoza mpaka tauni ya kwenu. Mtu mmoja, hakuna mtu mwingine wa nyumbani. Hujui wanaangalia wale wako ni kabila si zako, ni watu hawajui kwenu, mmekutana hapa, amesimama na wale wa kwenu hawawezi kusimama na wewe. Why? Kwa sababu nabii akosi heshima isipokuwa watu wa kwao, na ndio sababu anointing ya nabii haifanyi kazi kwao. Ni watu wangapi nimeombea wakombolewa, wanakombolewa, lakini ni watu wangapi wa kwetu nimeombea mtu mmoja akombolewa? Hakuna. Kwa sababu wanadharau ile anointing. Wakidharau ile anointing, hiyo anointing ambayo unaidharau, unaisengenya, unainenea ya huyu mtumishi hawezi kukuombea, haiwezi fanya kazi kwako. So nasemaje? Nasema kwamba akasema akakombana na wao. Continue. Umefika verse gani?
11.
Inasemaje?
Ndipo nikagombana na mashehe nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Eh. Eh.
Kisha nikawakusanya nikawaweka mahali pao.
Eh.
12.
Eh.
Ndipo Yuda wote walipoleta zaka za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Eh.
13.
Eh.
Nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na Walawi, Pedaya na wapili wao alikuwa Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu, na ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao.
Eh. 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 Mhm. Eh. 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 Umefika 14.
14.
Eh.
Unikumbukie hayo, ee Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake.
Uni Mungu wangu. Eh. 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 Unakuta kwamba ukitaka utaendelea kusoma peke yako. Unaona pale mbele anasema Mungu kumbuka hii, maana ni kwa sababu ya nyumba yako, ni kwa sababu ya kazi yako iendelee, ni kwa sababu tudumishe ushirika, ni kwa sababu watu wapatikane watenda kazi, ni kwa sababu wapatikane na watu wa kuhudumu katika nyumba yako. Kwa hivyo sasa akakusanya hao viongozi.
Na haitunzwi kwa kitu kingine, inatunzwa na wale watu Mungu anaokoa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unastahili kujiuliza kwa nini kuna mtu umesoma naye na hajaokoka, ni mlevi, ako kilabu, mnakutana naye unamshawishi asikii, na mmesoma naye, mmelelewa pamoja, na wewe umeokoka, ufanye kama yeye. Ni kwa nini wewe umekuja kanisani na kuna mtu unajua rafiki yako, maybe mnafanya kazi naye na haendi kanisani? Wewe ujiulizi ni kwa nini? Ni kwa nini? Mungu ana sababu na wewe, ni kwa nini akakuleta kanisani? Ana sababu na wewe licha ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hilo ndio naye ajionyeshe kwa maisha yetu, ajionyeshe kwa nyumba zetu. Maana ukisahau nyumba ya Mungu, naye Mungu atasahau nyumba yako. Ukisahau nyumba ya Mungu, Mungu anasahau nyumba yako. Na hiyo haina majadiliano. Okay, nasemaje? Nimesema ili nimalize, maana nitakumaliza. Nimesema kazi ya shetani ni kudiscourage watu ili wasiweze kuendelea. Nataka uangalie kitabu cha Yeremia.